Taveta baada tu ya baadhi ya viongozi kuonekana kutoa mapendekezo kwamba watakuwa wanatuma maombi ya kusitisha mazungumzo haya ama mapendekezo ya waziri Najib Balala ya kubinafsisha mbuga za kitaifa. Na hivi sasa nitakuwa naungana na mmoja wao, pengine atueleze. Karibu katika KTN News. Pengine jitambulishe alafu tuelezee mbona umechukua, unasema unachukua hatua ya kusitisha mjadala huu?
Asante, asante. Mimi naitwa Christopher Mwambingu, mjumbe wa kaunti na pia mwanaharakati wa masuala ya ardhi. Tunasema kwamba hatutakubaliana na mambo ya Mheshimiwa Balala kubinafsisha mbuga zetu. Kwanza 62% ya ardhi yetu ambayo ni ancestral land, although ni public land, iko Taita Taveta. Kwa hivyo tukibinafsisha inamaanisha haki zetu za kiardhi tunazibinafsisha. Hawa wanyama wenyewe hawakai kwa mbuga za wanyama peke yake. Inakaa kwa ranches zetu. So inamaanisha baadaye watakuwa wanafuata hawa wanyama ranches, wakati zimeenda ranches ama watafanya nini? Kwa hivyo inamaanisha baadaye tena wanataka pia wabinafsishe haki zetu za shamba zetu za jamii ambazo ni ranches. Kwa hivyo tunakataa. Ya pili, wakibinafsisha inamaanisha watapandisha hata park fees. Mwananchi wa kawaida kama sasa 200 ni shida, je, ikipandishwa kama 5,000 ni sisi watu wa Taita Taveta tuweze kuingia pale? La tatu, hatufaidi hata chochote na hili mbuga. So tulikuwa tunataka aseme kwamba zile kaunti zote ambazo zina mbuga za wanyama atakuja na sheria ya kuhakikisha kaunti zinafaidi, mwananchi anafaidi na serikali ya kitaifa inafaidi. Lakini mambo ya kusema kwamba anabinafsisha inamaanisha yeye mwenyewe kuna vile ametafuta wafadhili wake na yeye anataka pengine kuwa mmoja wa hiyo kampuni ambayo itakuwa inakuja kuchukua huu binafsishaji ili wafaidi wao peke yao. Maanake kubinafsisha ni watu wachache.
Mheshimiwa, ukisema hivi kwamba je, ningetarajia pengine ungefurahia sana kwa wakati mazungumzo haya ya waziri kwamba anaenda kubinafsisha baadhi ya mbuga za kitaifa. Kwa maanake nakumbuka kaunti ya Taita Taveta ni kaunti moja wapo ambao katika wakati mmoja washawahi kuonyesha nia ya kutaka kupewa mamlaka ya kusimamia mbuga ya kitaifa ya Tsavo. Na vile vile pia kuna kipindi ambapo viongozi kiongozwa na gavana wa Grand County hii Granton Samboja alikuwa akisema ama akipendekeza kwamba pengine kuna nafasi ama kuna sababu ya KWS ama serikali kuu kuhakikisha kwamba inapeana kaunti ya Taita Taveta kiwango fulani cha mapato. Huoni kwamba pengine itakuwa ni njia rahisi ya waziri ambaye analetea faida kaunti ya Taita Taveta?
Tunauliza kama sahihi kwenyewe kaunti yetu haifaidi chochote, faida ni vifo na kuharibiwa mali yetu na wanyama. Je, hata akibinafsisha sasa ndo tutapata hiyo faida? Kwa hivyo kwa sasa hatupati faida yoyote na hatupati faida, lakini shamba ni yetu, shamba ni inachungwa na watu wa Taita Taveta, ni public land, lakini inachungwa na watu wa Taita Taveta. Kwa hivyo sisi tuwasema mjadala wa faida ni tofauti sana na mjadala wa ubinafsishaji. Hata kiusalama ni kinyume na kiutamaduni pia ni kinyume cha sheria kubinafsisha hizi hifadhi zetu, kwa sababu huu ni utamaduni wetu. Kwa hivyo utabinafsishaje? So mimi juma lijalo nitapeleka petition kwa bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba huyu waziri haya mambo yake yamezuiwa kufanyika ya ubinafsishaji. Na pia juzi ame commission private wardeners, ambapo watu ambao wanachunga wanyama hapa ni wananchi, vijana hawana kazi, badala awapatie hawa ndio wakuwe wardeners, people's warden, watu wa kuchunga wanyama, anaenda kupatia mabwenyenye. Kwa hivyo kumaanisha yeye anaangalia masuala ya mabwenyenye wenzake. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulikuwa ushampatia amri huyu bwana, angalie vile mbuga za wanyama zitafaidi hizi kaunti ambazo zina mbuga za wanyama, na ameshindwa, huyu bwana umfute kazi. Na ile Intergovernmental Relation Committee ikiongozwa na kina mbunge aliyekuwa mbunge Bwana Kang'ata, mmepewa kesi tumeleta kwenu miaka miwili miaka mitatu hamjafanya lolote. Je, hiyo shirika yenu tutakuwa na imani nayo? Tumekosa nayo imani. Kwa hivyo hatuna imani na Balala, hatuna imani na ubinafsishaji, hatuna imani na hiyo kesi kwamba itasuluhishwa. So Mheshimiwa Rais, tunaomba uingilie kati na bunge letu tuingilie kati. Hizi kaunti ambazo zinapakana na wanyama wapate haki yao.
Naam, shukran. Kama ulivyosikia, haya yalikuwa ni mazungumzo yangu na mmoja wa viongozi katika kaunti ya Taita Taveta akielezea masikitiko yake ama akitoa